Kwa tusikimbilie tu kwenye maeneo ya elimu, pia michezo ni muhimu sana. Kwa hiyo kama kijana, kama mtu mwenye mawazo, you can think of this na ukawa na tukio moja kubwa kabisa la kuita watu ukahamasisha, at the same time wana practice michezo yao. Labda unasema let's stop drugs, meanwhile wanafanya michezo. Unakuwa na agenda yako, at the same time wana interact kupitia michezo. So think of the sports and games. Fundraising, ndugu zangu, fundraising siku zote ina forms. Kuna forms kubwa tatu. Form ya kwanza fundraising wanaita ni restricted, iko imefungwa na kufuri kabisa, restricted one. Hii maana yake nini? Restricted wanasema ni funds that donors give funds to a non-profit organization to their donation to a particular purpose or project. Wanakupa kwa sababu fulani, ni more restricted, yani anakupa kwa masharti. Kwa hii ni restricted, wanakupa wakiwa na agenda yao. Kwa lazima uwe very mindful. Unachukua hiyo fund kwenye terms zao. This is very important part of to look at it. Angalia terms. Mwingine anakupa anapitia agenda zake. Kwa lazima uwe very mindful. Unachukua ili apitia agenda iharibu nchi yetu, iharibu tamaduni yetu. Be very mindful unapokuwa unapokea fedha hizi. Very very important part. Aina ya pili tunasema ni non-restricted. Non-restricted one, hii imefungua kufuri. Mtu anakupa donation, anakupa funds bila masharti yoyote. Ufanyie kitu chochote, yeye anataka tu report. Kwa hii ni muhimu sana kwa sababu nasema unrestricted funds are donation that non-profit used for any purpose. Unrestricted funds may go towards the operating expenses for the organization or particular project that the non-profit picks. Kwa hiyo haujafungwa na chochote. Kama ni elimu wanakupa in a free way, you can do it. Hakuna agenda yote ambayo ni more restricted one. Kumbukeni, note that only the donor can determine if the donation is restricted or not. Ni donor ndo anachagua na kwambia hii ni restricted au sio restricted. Kwa hiyo unaamua. Na kwa kufanya hivyo tunasema most of non-profit, mashirika mengi yanapenda kuomba unrestricted funds when they solicit donors. Lazima uombe, mengi wanaomba hizi. Ni wachache kwenye hizo fraud issue za kijinga, na Tanzania iko very mindful. Nakumbuka by 20, it was in 20, miaka ya 2020, 19, the late President Magufuli alikuwa very restricted na aina ya donation ambazo zinakuja na agenda ya kijinga kijinga. So he was very mindful. Na hata saizi pia bado wanapita pitia. Kama ni nonsense then they bullshit. Ya tatu tunasema ni bridge funding. Bwana Ali anatuambia kwamba hii ni inafanyika kwenye emergency cases tu. Ikitokea case, kwa mfano wakati president alikuwa kwenye ile COP, nafikiri 13 20 something, alikuwa yuko nchi za Uarabuni, Qatar, wherever, alikuwa anafanya ile COP ya mazingira. Ilitokea catastrophe kule maeneo ya Manyara. So immediately ikabidi aache mkutano arudi Tanzania, lakini alisolicit fund kwa ajili ya kesi ya kupata kusupport natural disaster ambayo ilitokea kule ile nani mass wasting. So tunatafuta fund kwa ajili ya kesi ambayo ni more immediate hapa. Nchi inaanguka, imetokea mfano nchi kama Haiti zinakuwa za matetemeko makubwa, nchi kama Japan. So kuna fund itakiwa either World Bank itoe au IMF itoe kwa ajili ya kesi ambazo ni more immediate. Labda imetokea pandemic, magonjwa ya hatari, kwa mfano kuhara, labda ni more sporadic au imetokea ugonjwa communicable disease ambayo ina affect kundi kubwa. Kwa hiyo tunahitaji tupate fund haraka kwa ajili ya kutatua kesi, kwa sababu otherwise tutaua mass, tutaua watu. Magonjwa kama Ebola yanahitaji fund za haraka. Unafanya tukio, unaita watu wanakuja wana donate damu, inasaidia kina mama kule hospitalini. Mambo kama hayo. So think of something ambayo inaweza kuwa ni very useful kwa eneo lako la kufanya fundraising. Hapa tulikuwa tunatoa providing scholastic materials for most vulnerable children. Watoto hawa wazazi wao wamefariki kutokana na matatizo, janga la HIV. Kwa wengi wako around, wako mtaani. Kwa sisi kama Doso tuliweza kudonate vifaa hivi Na huyu ni daktari mganga mkuu wa Sekou Toure, Dr. Bahati, na hapa tunaleta item zetu. Wameleta donors kutoka Marekani, rafiki yetu akaja na tukawa tunatoa support hii kwa watoto hawa. Kwa hiyo that's a kind of providing resources. Madaftari haya tuliowapa na vitabu na mambo kama hayo ni msaada mkubwa sana kwenye kufanya fundraising. Hapa tulifanya fundraising kuorganize program yetu ya Mtoto Africa International Day. Unaona hapa tuko tumeraise wanafunzi wamesogea kwenye tukio letu. Huyu nafikiri ni mmoja kati ya registrar wa mkoa. Huyu ndo bwana mkurugenzi wetu Mr. Gordon, na hii ndio timu inapokea cheti baada ya kufanya kazi nzuri sana mkoa wa Mwanza. So hii yote tukio ni fundraising. Wadau mbalimbali wameleta, angalia zile logo pale. Zote hizi ni wadau mbalimbali wameweka fedha kwenye tukio la Mtoto wa Afrika.
Namna ya kufanya fundraising ni sponsorship hii. Hii hapa na yenyewe inatusaidia sana. Na hii inapatikana kwenye mazingira ambayo tunakuwepo. Unaona taasisi zote zinazofanya, ziwe benki, ziwe hizi makampuni ya simu, wawe watu gani, kuna wana mfuko wa kurudisha kwa jamii. Sasa hawezi wakakaa hapa wakafikiri kwamba twende kurudisha. Hapana. Lazima utamwandikia. Kuna Jumapili moja nilisali hapa nikaona watu wa Halotel wanakuja, si ndio? Wakasema wana laini ambayo wanaita ya Faith, eh? Wanataka watu wafanyeje? Wakasajili, mtumie afu mrudishiwe. Kwa hiyo mna hiyo hapo ni moja wapo ya sponsorship. Kwamba wao kuna kitu ni lazima wakirudishe kwenye jamii. Lakini hawezi akarudisha hivi kwamba afikirie kwamba ngoja nimpelekee mtu. Kwa sababu kila mtu ana uhitaji. Anasubiri mtu ampelekee wazo ambalo utanali. Na ukipeleka tu proposal yako, ukampelekea mtu wa benki, ukampelekea mtu wa nani, kitu cha kwanza atakachokuuliza, mimi nitakupa pesa lakini nitafaidika vipi? Yaani ndo anachotaka kujua. Kwa sababu hautonirudishia, ninakupa ukaende kufanya unachokifanya, lakini mimi nitafaidika vipi? Lakini hawa wao lengo lao mnafanya partnership, wao wanafanya kwenye business. Anaweza akawa mtu binafsi au taasisi. Lakini yeye shida yake inakuwa sio kurudishiwa. Angalau moja anaweza akawa anataka kujitangaza. Kwa sababu ukiwa unafanya ni lazima utamtangaza. Ukimtangaza ataongeza idadi ya wateja, si ndio? Atajulikana zaidi. Kwa hiyo akijulikana watu wakahitaji huduma zake, basi kuna namna atazalisha. Kwa hiyo ameshapata faida, si ndio? Ukiwa na biashara yako wewe uko hapa, haujaitangaza, itajulikana hapa hapa, au mtu mpaka apite ndo aione, na anaweza akaiona akaipuuzia, asijue mnafanya kitu gani. Lakini anapofanya sponsorship ni lazima utampa nafasi, si ndio? Akija kwenye eneo lako kuna namna atajitangaza, kwa hiyo atapata chochote anachokitaka. Au anaweza akakwambia sasa mimi nakupa, nenda ukanifanyie 1 2 3. Kama utaweza utafanya, na yeye atafaidika na hiyo pesa yake aliyokupa. Kwa hiyo sio mpaka umrudishie kwamba nimeenda nikazalisha nikapata hiki. Kwa sababu wewe unakuwa huendi kuzalisha pia. Unaenda kutoa kusaidia jamii. Kwa hiyo nayo ni moja wapo. Lakini nyingine ni hizi size. Mnaweza mkafungua taasisi. Kwa mfano kama hapa BMCC kuna mashirika humu yameanzishwa ndani ya kanisa, si ndio? Kuna wale sijui Teen Challenge, sijui kuna nini nini. Sasa hichi mnachokifanya nyie wenyewe kwenye taasisi mnatengeneza bidhaa. Alafu mnauza hizo bidhaa, pia zinakuwa zinawaingizia kipato. Kwa sababu tumeshaona kwamba project huwa haidumu. Kuna muda mnaweza mkawa na miradi hata 10 na ika phase out yote na msipate mwingine kwa wakati. Mtaendeleaje kuendesha ofisi? Wale wafanyakazi ambao mmewaajiri, kwa sababu mkitengeneza taasisi sio mpaka nyie ndo mtafanya, mtaajiri. Wale watu mtakao kuwa mmewaajiri mtawaambia sasa sisi mkataba wetu umeisha, kwa sababu hatuna mradi tunaofanya. Sawa, ataondoka, lakini nyie hamtokubali taasisi yenu ife, mtaiendeshaje? Kwa hiyo inabidi pia mbuni kitu cha kwa kinawazalishia humo ndani. Kwa hiyo mnapokuwa na vitu kama mkatengeneza products zinakuwa zinawasaidia. Kwa hapa watu wanatengeneza labda makofia, t-shirt, nini. Kwa hiyo wanapokuwa na matukio wanahakikisha wanauza.
Huwa nikiingia pale kanisani huwa naona kuna meza fulani wanauza aidha vitabu au nini. Sijajua kama ni mradi wa kanisa au ni issue ya watu wengine. Lakini hiyo ni mojawapo ya njia ya kufanya nini? Fundraising. Kwa hiyo tunasema kwamba siku zote fundraising huwa ni muhimu sana kwa ajili ya kuendelea na kuikuza taasisi yoyote ile ili kuja kufanikisha misheni zao ambazo wanakuwa wamejiwekea. Kwa hiyo hizi njia inabidi uzijue kwanza. Wakati unafikiria kuandika proposal yoyote, huwa sio vizuri kwenda kumuomba mtu pesa zote unazozihitaji kama ni pesa. Angalau umuonyeshe jitihada wewe ambazo umeshaanza kuzifanya. Unamwambia mimi nina mradi wangu unahitaji labda milioni 100. Lakini kati ya hizi milioni 100 basi angalau mimi nina milioni 2. Kwa hiyo mimi ninachokuomba kwako ni milioni 98. Au mimi bana ninaweza kufanya 1 2 3, lakini hichi kimenishinda, basi nisaidie hiki. Sio uombe kitu chote kwa wakati mmoja. Omba walau sehemu, angalau mtu ataona uzito wa kile unachokifanya. Kitu kingine ambacho nataka nikiongelee ni hizi steps ambazo tunapaswa kuzifanya wakati tunafikiria kufanya fundraising. Unaweza ukaanza kufikiria kufanya, kwa sababu fundraising inabidi uifikirie kufanya wakati hata kabla hujaandika wazo lako. Ukiandika proposal unachokitaka ni pesa. Sasa kabla hujafikiria kuandika proposal, na ni moja ya kufanya fundraising, kwa hiyo inabidi ufuate njia zifuatazo. Kwanza, ujue malengo yako ni yapi. Ujue unahitaji kiasi gani, kwa ajili ya nini, na zinaenda kufanya kitu gani, na zitaleta faida gani mwishoni. Kwa hiyo hilo unalijua kabisa.